Ndipo Mungu atakuamini zaidi na kiwango chako cha maongezeko. Mungu hawapi vitu watu wachanga. Mungu hawapi vitu watu wachanga. Na watu wote, ongeza kiwango chako cha ufahamu, ndipo Mungu atakuamini zaidi kwenda kwenye maongezeko yako. Wewe kama mfano, nilipoanza kuongeza kiwango chako cha ufahamu kwenye afya ya kiungu, sasa niko kama kwenye mwaka wa pili sijameza kidonge. Nikajua neno la Mungu, the word of God, ni uponyaji. Nilipoanza kumjua Mungu kwenye afya ya kiungu, nikatafuta vitabu vyenye afya ya kiungu. Ukianza kujua utendaji wako, utendaji wa Mungu kwenye eneo lako, kwenye eneo lako, hautateseka. Kuna watu wanaomba sana na hawana majibu, lakini hawana ufahamu katika maombi. Wanafikiri tu maombi ni Baba kwa jina la Yesu napiga mchawi, na nilikwambia hivi hapa Moringe, kama hauna nguvu usipige mchawi, nyamaza zako kimya, acha kuwasumbua, watakugonga utanyoka. Nilikwambia hivi mchungaji wako, kuna siku niliwachokoza nikamwambia njoni, wakati niko mchanga nilichokutana nacho nakijua mimi. Ninakushauri polepole, mtoto mchanga ale vyakula laini. Akikubali kula vyakula vigumu, aongeze ufahamu wake na meno yao yameota, awe anayo. Injili ya leo haifurahishi wengi. Nataka kuongea na ufahamu wako, ndio maana leo nimebidi nifanye teaching, kwa sababu tunataka kwenda kwenye maongezeko, na ili tuende kwenye maongezeko lazima niongee na ubongo wako na ufahamu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu hatakuamini na maongezeko mpaka umeongeza kiwango chako cha ufahamu katika Mungu. Mungu hatakuamini. Ongeza kiwango chako cha ufahamu. Point namba 2. Point namba 2. Ile ilikuwa namba 1 na yale niliyoandika ilikuwa ni maelezo. Point namba 2. Can you start again?